Falling in love is unconscious choice, but deciding to love a person, this is a conscious decision. Ikiwa na maana kwamba kuamua kumpenda mtu ni tendo au jambo lisilo la hiari, lakini kuamua kuishi naye sasa, jamani, haya ni maamuzi yako mwenyewe binafsi. Sasa mapenzi yanaumiza sana, yanawatesa wengi sana, na wapo ambao mpaka sasa hivi bila kujali umri wao wameendelea kuteseka. Sasa leo nataka nikudokeze baadhi ya makosa sita ambayo watu wengi wanafanya pasipo kujua. Na mara nyingi haya makosa huwa yanajirudia na watu wengi wameyazoea, wakiamini pengine labda kwa kuendelea kuwa hivyo basi kunaweza kuwasaidia. Maana si mapenzi ni biashara na sio upendo kweli kweli. Sasa kuna makosa sita ambayo watu wengi wanafanya. Kosa la kwanza ni kuweza kutofautiana katika jitihada. Unapokuwa na mtu ambaye pengine labda haonyeshi jitihada ambazo wewe unajionyesha, mwisho wa siku huyu mtu lazima utamchoka. Au wewe kama unanisikiza muda huu, kama endapo hauonyeshi jitihada kwa mwenzio, atakuchoka. Haiwezekani wewe hata kuwaza tu uwezi. Hauwezi kuwaza, hauwezi kufikiria, hauna hata yani wewe hauna hata yani tuseme yani ni mtu ambaye yani haujishughulishi kwa chochote. Kama endapo jitihada zako zitakuwa tofauti na mwenzio, kuna uwezekano mkubwa wa huyo mwenzako kuweza kukuchoka. Kosa la pili, kutokuheshimiana. Kama endapo wewe ni mtu ambaye unadharau kupindukia, unamdharau mwenzio, pengine labda kwa ufupi alionao, pengine labda kwa urefu alionao, pengine labda kwa kipato alichonacho, kuna uwezekano akakuchoka pia. Dharau bwana ni mbaya. Yaani kama umeamua kumpenda mtu, hebu mpende tu moja kwa moja. Kusiwepo na sababu ya wewe kuweza kumlinganisha na watu wengine. Huyo ni wa kwako. He was designed for you. Kama hakufai hakustahili, achana naye, mwache kwa amani, mtoto wa watu, simsumbue. Kwa ni vizuri kama endapo wewe utalifikiria hili na kuanza kulifanyia kazi. Kama endapo hauna heshima, basi rudi na nyenyekee, muombe msamaha. Kuna kunyenyekea na kujitukana. Kwa hakikisha unamuomba msamaha ili mwisho wa siku mambo yaweze kuendelea. Usiwe juu kila muda. Hii inaweza ikakushusha. Lakini pia kosa la tatu ni kwamba watu wengi sana huwa wanapata shida kwenye mahusiano kwa sababu ya kukosa uvumilivu. Uvumilivu huwa unawatesa sana watu ambao hawajui ni kwa nini wameingia kwenye mahusiano. Unajua kuna wakati mwingine mazingira au marafiki wanaweza wakakuingiza kwenye uhusiano ambao hukutaka. Ni kwa sababu na marafiki zako wao wanahusiana, wanakaa sehemu moja, na ukaona hii ndio nafasi na mimi sasa nitafute mtu ambaye tunaweza tukawa na company, a group of company ambao tukitaka kwenda sehemu fulani tunaenda pamoja. Wewe mahusiano ni ya kwako, sio kwa ajili ya watu wengine. Na ndio maana watu wanaolewa au wanaoa wanajisahau kwamba wao ndio wanaocheza huo mchezo humo ndani. It's all about you. Kwa hiyo wewe hauoi mke wa kijiji chako au wa mtaa wako, huyo ni wa kwako. Hauolewi na mme pengine labda wa ukoo wenu, huyo ni wa kwako. Kwa lazima uweze kulifahamu hili. Vumilia. Yaani kama unahisi huyo mtu haumpendi, ni mara mia umwambie ukweli. Unajua kuna wakati pia watu huwa wanafikiana sana. I said before, nilisema mwanzo kwamba sasa hivi mapenzi pengine ule upendo umepungua sana. Watu wengi wamechukulia mapenzi au mahusiano kama biashara. Kwa hiyo usiwe miongoni mwao. Kosa lingine ambalo watu wengi huwa wanafanya na wasababishia wao kuweza kusia mahusiano ni kuingia kwenye mahusiano pasipokuwa na malengo au maono. Yaani unaingia kwenye mahusiano alafu eti ndio unatafuta malengo, mnapanga malengo, mweka kitu hakiwezekani. Unaweza ukapata shida sana kwa sababu wewe mwenyewe binafsi unakuwa haujielewi na hujitambui na hujui unataka nini. Ukiingia kwenye mahusiano na mtu ambaye pengine labda yeye mwenyewe hana mwelekeo au hajui, itakupa shida sana na utayachukia mahusiano. Wakati mahusiano ni matamu mazuri, yani ni mazuri kweli kweli. Yani useme kwamba mahusiano, love is complicated. No, love is not complicated. Love complicates you. Yanakutesa wewe lakini sio watu wengine. It's because you don't know the formula, you don't know the principles. Fahamu wewe una madhaifu gani ili utakapomtafuta mtu atakayekuja kukucompliment awe ni mtu sahihi kwako. Usikurupuke, usisukumwe na hisia. Don't rush. Ni kweli tuna homoni ambazo zinatujenga na kutufanya tuwe na msisimko katika kutafuta wenzi wetu, lakini kuna muda inabidi uwe makini sana. Lakini pia kosa lingine ni kushindwa kujua vipaumbele vyetu. Wewe ukiolewa na mtu ambaye anapenda kunywa pombe, alafu wewe haunywi pombe, au pengine yeye anapenda sana mpira, anaenda mpaka usiku wa manane, na wewe hupendi mpira, nini kitatokea? Utamchukia. Lakini yeye anapenda. Wewe unapenda kwenda kwenye mikesha, yeye hapendi.
Kwa lazima utafute mtu ambaye mnaendana, the core values should match ili kuweza kuepusha hiyo migogoro baadaye. Tafuta mtu ambaye mnaendana. Kama endapo anapenda mazoezi na wewe unapenda mazoezi. Kwa hiyo mkienda gym pamoja, it's not a big issue. It's not a big deal. Kwa hiyo fanya juu chini utafute mtu ambaye mnaendana pamoja. Lakini mwisho na nyongeza, hakikisha unawajibika, wajibika, be responsible. Usiwe mtu ambaye unasubiria tu kila kitu, usiwe goalkeeper. Hakikisha unapambana, unafanya kila inayowezekana ili na wewe uonekane unachangia kitu kimawazo, ushauri na nini. Usiwe mtu tu ambaye unasubiria mpira uje. Lazima uingie. Suffer there, strike there, nenda ndani, cheza. Hiyo ndio mojawapo ya kitu pekee ambacho kitaweza kuyafanya mahusiano yako yasiweze kusitishwa. Ndio maana watu wengine wanaomba space. I need a space. Space means a silent breakup. Mtu kakuchoka, anahisi hakuhitaji tena, kwa shida kukwambia I need to break up with you. So they're just trying to use a polite language of saying I want to stop this relationship, au sitaki mahusiano hayo yaendelee, lakini unakuwa hujui. Kwa I'm just telling you this. Kwa hakikisha unazingatia hayo ili mwisho wa siku usiweze kufikia huko. Naitwa Kalungu Psychomotive. Unaweza ukanifollow Instagram Kalungu Psychomotive, Twitter Kalungu Psychomotive, lakini pia LinkedIn Kalungu Psychomotive. Nenda pia kwenye channel yangu ya YouTube, subscribe kule Kalungu Psychomotive. Vile vile unaweza ukatufollow Success Path Network Instagram. Vile vile unaweza ukatembelea website yetu ya www.swahilivoiceover.com ili uweze kupata taarifa mbalimbali zinazohusu matangazo na promotion. Asante sana Mr. Obedi nyuma kamera, nikutakia wakati mwema mpaka kipindi kijacho. Asante, bye bye.